Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tunajikita katika ulimwengu wa burudani zaidi, na hapa tunamzingatia mwanadada Anjella ambaye kumekuwa na maneno mengi sana yaliyosemwa kuhusiana na Harmonize. Sasa kwa mara ya kwanza nadhani Harmonize ameamua kudhihirisha kwamba yeye hana kosa kwa lolote lile na wala hahusiki kwa chochote kinachomhusu Anjella. Of course wengi walizungumza maneno yao mengi mengi mengi, na ashukuriwe Mungu kwa sababu hata Anjella mwenyewe amelithibitisha. Kila mtu alikuwa na post anachokijua yeye, kila mmoja alikuwa anaandika anachokijua yeye. Nadhani Ayo TV wameamua kuthibitisha sasa kupitia ukurasa wake wa Millard Ayo, ameamua kuweka wazi uhalisia wa jambo ambalo Anjella ameliweka wazi. Ni kweli wengi walimlaumu sana Harmonize huku akimsema kwamba hana utu, ameshindwa kufanya jambo ambalo ni rafiki kwa mtu kama Anjella ambaye alimwahidi mambo mengi, lakini pia wakimlaumu kwamba yeye mwenyewe Harmonize alilalamika kwa haya ambayo ameyatenda kwa watu wengine, lakini baada ya mambo mengi kuzungumzwa, tunafahamu jamaa hajajibu chochote na hakuwahi kuzungumza lolote. Lakini unajua ukweli uko wapi? Huu hapa leo tunao Hatua TV, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kusubscribe. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho hakiwezi kupingika ni kwamba alikotoka Anjella hakukuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kumshika mkono, na kwa sababu wengi walishamkana, lakini Harmonize akasema yes, Angelina George Kagusa, hebu njoo hapa bwana, tufanye kazi ambayo tunaweza tukasimama pamoja. Kutoka Angelina George Kagusa mpaka kuwa Anjella halikuwa ni jambo dogo, ni kitu ambacho yeye mwenyewe aliamua kukisimamia na kuhakikisha Anjella anasimama. Apongezwe Harmonize na aweke wazi kwamba yeye ndiye mtu ambaye alitutambulisha huyu mtu. Lakini hilo tu halikuishia hapo. Yeye mwenyewe Anjella amethibitisha wazi kwamba hawezi kusema alionewa kwenye suala la Konde Music Worldwide kuvunja mkataba na yeye, kwa sababu kilichosababisha yeye avunje mkataba ama avunjiwe mkataba ni makubaliano ambayo yalikuwepo kwenye mkataba, na wao wenyewe walikuwa tayari kufuata makubaliano hayo, lakini yeye anasema alienda kinyume na mkataba, kitu ambacho ni kweli kabisa amekifanya kwa sababu hakuweka ama hakuwasilisha mapema album kwa ajili ya usikilizaji. Nikimnukuu kidogo anasema wao wametenda kulingana na tulivyokubaliana kwenye mkataba, hivyo siwezi kusema wamenionea kabisa. Alienda mbali zaidi na kuweka wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anasema yeye hawezi akazungumza moja kwa moja kwamba ameonewa ni kwa sababu wakati ana sign kila kitu kilikuwa kwenye mkataba na kwamba anatakiwa kuwasilisha mkataba wake, I mean, album yake kwa wakati ili management ikae na ipange budget ya promotion na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini yeye hakufanya hivyo. Hivyo kwa Harmonize yeye mwenyewe binafsi anasema yeye hajaona kosa wala tatizo lolote kutoka kwa management. Lakini swali likaja, je, alishawahi kumtafuta Harmonize baada ya hapo? Aliweka wazi kwamba aliwahi kumtafuta mara kadhaa, lakini Harmonize hakumtafuta kwa namna yoyote ile. Ila hii haimaanishi kwamba yeye anaweza akamlaumu wala akaweka kizuizi ama chuki ndani yake, akiamini kwamba kwa namna moja ama nyingine alionewa. Msisitizo wake ni kwamba hakuwahi kuonewa na wala hajaonewa kwa sababu iko wazi kabisa alicheza nje ya mkataba. Sasa kuna baadhi ya watu tofauti tofauti ambao wameacha maoni yao kutokana na hilo, na wengine wamekuwa wakimsemea Harmonize kabisa juu ya sakata zima linaloendelea kati yake na Anjella. Kwa mfano mwingine anasema afanye kazi tu, anaitwa Paul Tronics. Anasema afanye kazi tu, mbona bado ameachiwa mtaji wa mashabiki? Maana wapo waimbaji wengi kupata views 800,000 ama milioni ni ngumu kabisa, ila yeye anacheza nazo hizo namba vizuri kabisa. Video yake ina views 800,000 sasa na inaelekea milioni. Sasa yeye afanye kazi nzuri tu ili aongeze mashabiki zaidi, kwa sababu kutoka alipotoka alitengenezewa fan base kubwa ambayo mpaka saizi anayo. Asikubali kubaki hapo, aendelee kukua. Huyu anasema Harmonize kawasaidia vijana wengi sana, ila na wao wajiongeze sasa wapate kuwasaidia wengine, na ndiyo maana tukaambiwa tutoke magetoni tukatafute hela.
ili mradi tu tuweze kuwasaidia wengine vile vile. Huyu anasema hongera zake kwa karne hizi, ukiwa na kipaji kama hicho cha uimbaji huhitaji lebo and all complicated managerial management, lakini unahitaji watu wachache wenye akili za kibiashara na watu ambao wanaifahamu vizuri biashara husika ya muziki, hao watakao kuongoza kukuzalishia muziki mzuri utakaouzika. And the only thing Anjella atakao ukifanya ni ku keep it up, lakini pia it's time for her to shine. Anasema it's time for you Anjella to shine without someone else's wings. Go Anjella. Nimependa usivyo na baya kwa mtu na wala ambavyo hujamsemea mabaya mtu wala kwa ubaya yoyote, na umekuwa humble. Hapa kwa lugha kidogo iliyoandika anasema it's time for you to shine without someone else's wings, akiwa anamaanisha kwamba ni muda wa wewe kung'aa na kupepea bila kutumia mbawa za mtu yeyote. Mwingine anasema hakuna mwanamke wanawake nikiona nakereka na waliobandika kope machoni. Sasa huyu mwingine ndo ameenda nje kabisa, lakini akaendelea akasema kwako Anjella sijaona hivyo vitu vyote, ila ulichonivutia zaidi ni pale ambapo huzungumzi mabaya ya ulikotoka kama wenzio akina Chidi wanavoropoka. Huyu anasema aisee, ukimwangalia kwa makini na anavyoongea ana mambo mazito tu, sema ndo vile anaogopa kuyasema. Huyu mwingine anasema big brain ni mtoto wa kike, hakika hutakiwi kusema baya ulipotoka hata iweje. Hata kama uliteswa nyumbani, unapofanikiwa huwa hatusemi, kwa sababu unaposema aibu si ya mamako ama baba yako peke yake, bali ni ya kwako pia. Huyu mwingine anasema mwache afiche fiche tu vitu afu aathirike kisaikolojia mwenyewe, tuanze kumlilia tena baadaye. Huyu akasema hii ni busara kubwa sana. Huyu mwingine anasema a very bright girl, Mungu azidi kumuongoza vema. Mwingine anasema maisha yanataka kumbukumbu na mtu anatakiwa kukumbuka mema kuliko mabaya. Kuwasemea watu walio hai kuwa wameharibu maisha yetu, ama kuwasema vibaya watu waliowahi pia kuwa karibu yetu na sasa wapo mbali, si vema hata kidogo. Kumbuka mema yao, Mungu anapanga sawa, lakini Harmonize ndio mtu aliyekutambulisha Anjella kuwa ni msanii mzuri na unajua yeye ndo alilazimisha watu kuwaaminisha. Hongera kwa kuwa msemi kwa vibaya. Huyu mwingine anasema Anjella, Mungu akupambanie tu na akupigania katika kila jambo, njia zake za mafanikio ziwe nawe ili alichokukusudia Harmonize kitumie na kitakufundisha na kukufikisha mbali zaidi. Wale wanaokushawishi umchukie ufanye nini hawakutakii mema, maana baadaye ukishindwa pia watakuacha vile vile. Huyu mwingine akasema pole sana dada yangu, ila kaza moyo, Mungu yupo pamoja na wewe na usisite kuendelea kumtafuta Harmonize, maybe lolote likatokea. Kila mmoja amekuwa na ujumbe wake na kila mmoja amekuwa akizungumza kile anachoamini ni sahihi kwa upande wake. Wewe kwa upande wako unahisi kipi ni sahihi? Tuachie katika ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.